Wewe mkazi yangu. Vipi?
Tulie hivi, njoo uone, njoo uone. Njoo uone. We. Jini.
Jini?
Tulia, tuwe makini. Afu usikia.
Tukimbie.
Toa pressure. Yaani tusipokuwa makini tutafia wote humu. Cha kufanya hapa tuangalie msitu upi, tuje wapi, tupite wapi tulichenge jini. Umeona?
Tukimbilie huku.
Eh?
Tukimbilie huku. Limeondoka pale. Wewe limefutika. Tuwe makini, tuwe makini kwenye hili pori.
Eh? Kwanza moja. Ebu we. Kapumagu.
Eh?
Liaya he.
Kamanya we. We kuye kupele.
Utakimbia juu liko wapi? Cha kufanya tufuate hivi. Tufuate hivi. We vipi? Eh? Nini kae nini sababu? Hapo. Kuwa makini. Vipi? Vipi nini?
Mkasi yangu.
Nini?
Cha msingi ni kuwa makini. Unashangaa nini chini?
Eh?
Tuko porini huku.
Wewe, wala hatujui jini liko sehemu gani. Kushangaa ni kuongeza umakini.
Sikiza nikwambie. Tulikuwa watu karibia 12, tumebaki wangapi?
Wawili hapa. Hapo ni Jofi wewe.
Sasa sikiza nikwambie, tuwe makini. Nilimtuma Mlangi aende akaombe msaada kwa mwenyekiti kijijini. Nilimwambia aje na bunduki. Panga sio silaha. Angalia tulivyoisha.
Sasa Mlangi arudi. Kama mtuma Mlangi. Na sasa leo kwa wewe hata kama ni mimi niende mjini huko nikifika kule sirudi huku. Ish. Wewe.
Baba! Umezoea! Ah! Uko wapi? Ah! Ah! Jitokeze!
Kapumagu.
Mkwasa.
Kapumagu, haina haja ya kuogopa. Mimi ni Mkwasa. Najua mmepata tabu nyingi sana, Na najua mlikuwa wengi sana katika huu msitu wa damu. Sasa mi siwezi kuwarudisha wale waliopotezwa na kiumbe hicho, isipokuwa nitakusaidia msaada mdogo wa kumalizana na tatizo hili. Nitakupa pete. Hiyo pete, pindi utakapokiona kiumbe hicho tena, basi utainyoosha juu, kisha utakinyooshea kiumbe hicho na kitaingia katika hii pete, na hii pete utatafuta mahali salama na kwenda kuizika, na hayo ndio yatakuwa maisha yake ya milele ya kiumbe hicho. Sawa Kapumagu? Sawa. Kamata pete hii, kamata pete hii Kapumagu. Kapumagu, je, unatamani ukiangamiza kiumbe hichi? Sasa kamata pete hii, ndio suluhisho ya matatizo hayo, na uwe makini.
Mungu wangu, hii kweli ngoma nzito. Katika watu 10 nimebaki peke yangu. Mkwasa naye kanipa pete hii. Hivi hii pete kweli inaweza ikasaidia? Au ndo nitakuwa nimejipeleka motoni?
Kuwa makini.
Lazima nipambane kunusuru maisha yangu.
Mno maji.
Pole sana.
Ah, sijapoa.
Pole sana.
Tosha mama, tosha. Anda. Yesu kufa.
Ndio.
Samahani kwanza.
Bila samahani.
Kwanza na mimi nimepona.
Umepona kabisa.
Nimepona?
Hadi unatembea umepona.
Kwa hapo nimepona.
Ndio umepona.
Hivi kwanza mwenyekiti nimemkuta?
Na mwenyekiti alikuwa amesafiri.
Eh?
Mwenyekiti amesafiri.
Mama yangu wewe. Ah!
Ndio hivyo.
Hivi umesema lini arudi?
Baada ya miezi 2 ndo anarudi.
Miezi 2?
Miezi 2 ndo anarudi. Kwa sababu kuna mgonjwa ameenda kumuona.
Ai.
Kuna mtoto dada yake anaumwa.
Hii imeshakuwa kazi. Hii ni original hii. Sawa, hivi kwa mimi nilikuwa naenda huku?
Unatokea hivi.
Alafu naenda wapi? Huku.
Unaenda, unatakiwa urudi huko kwa sababu huku hamna mlango mwingine, unatakiwa urudi hivi.
Ah. Ah.
Mbona unasahau viatu?
Mawazo mama, yani see.
Haya, karibu.
Haya.
Toka jana nakimbia na hata sielewi wapi naelekea.
Kamata pete hii, ndio suluhisho ya matatizo hayo, na uwe makini.
Kuisha habari yako.
Siani aka Wanyete. Eh bwana, huu ndo mwisho wa movie inayoitwa Msitu wa Damu. Naelewa kuwa panapoitwa mwisho wa kitu basi kuna mwanzo wa kitu. Kwa hiyo kaa nasi bega kwa bega uvumbue vitu, au siwe kaa tu mkao wa kula, ila kampani yako kwetu ni msaada tosha sana, au sio?